Alexander TV for professional update.
Neno langu kwa Ashanti, mimi naweza nikamshauri tu ampende mwenzake.
Yeah.
Mambo ya dunia yanasema mpende anayekupenda, mchukie anayekuchukia.
Yeah. Yeah.
Ya, ndo hivyo.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Thomas Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na mama la mama, au sio? Niko na mama yake Saddie Brown kwenye exclusive interview siku ya leo. Taarifa zilizopo ni za Saddie Brown na Ashanti. Saddie Brown kumlilia Ashanti kuhusiana na penzi lake, kujitetea kwa Ashanti. Leo tunataka kujua komenti ya mama kuhusiana na anavyolialia Saddie Brown kwenye mitandao ya kijamii ni ipi, au sio? Mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G, naye hapa na Alexander TV once again, au sio bana? Jambo jambo,
Jambo tena, tuko salama,
endeleaje? Hivi familia inasemaje?
familia kwa afadhali. Tunamshukuru Mungu.
Yeah, asante sana kwa maana muda umetuacha sana, tutaenda pointi kwa pointi. Yeah, tungependa kuelewa Saddie Brown ni mwanao wangapi?
Saddie Brown ni mwanangu wa tatu.
Yeah. Jina lake halisi anaitwa nani?
Sadiki Ebula.
Sadiki Ebula. Yeah, ana umri gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka 10, anataka ingeneza miaka 19.
Anataka kuanza miaka 19. Yeah. Saddie Brown ni mtoto wa aina gani?
Saddie Brown ni mtoto mmoja kwanza kwangu mimi Saddie Brown ni mtoto wa kipekee kwa maana anataka sana kujitegemea mwenyewe.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Yeah. Uliposikia mara ya kwanza Saddie Brown anaanza kuimba, wewe kwa picha yako ulichukulia picha gani mara ya kwanza Saddie Brown kuanza kuimba?
Mimi sikukuwa na mshtuko zaidi kwa kuwa niliona hiyo kuimba ni kipaji kutoka kwenye familia yao.
Kwa kuna wengine wanakutana wanaimba.
Baba yake kwanza ni mwimbaji, alafu wa dini.
Yeah. Baba yake mwimbaji wa dini.
Eh.
Yeah, lakini tunaelewa baba mwimbaji wa dini, mtoto mwimbaji wa Bongo Flava.
Anakuwa msanii. Ndio hivyo.
Yeah.
Yote inaeleweka.
Yeah. Watu wengi au wa mama wengi tuseme watu wa zamani hapo au wa umri kama zenu hivyo wanaamini mziki wa Bongo Flava ni mziki wa kishetani. Kwako inakuwaje hapo ukamruhusu mtoto aingie kwenye engo hizi hapa?
Sasa hapo ukiniuliza kuruhusu, watoto wa siku hizi hawaruhusiki. Akipanga ya kwake ni hivyo hivyo anatembelea hayo.
Yeah.
Lakini sasa hautazuia mtoto kipaji kenye anajichagulia.
Yeah.
Itabidi uende naye sambamba kwa kile kenye anataka. Ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Lakini na wewe ni mmoja kati ambao mnaamini kuwa Bongo Flava ni mziki wa kishetani.
Yes, Bongo Flava ni mziki wa kishetani kwa maana mnavyouimba na mnavyojipelekesha kwa hiyo Bongo Flava. Ndio maana mnaitwa ni watu wa kishetani. Ndio hivyo.
Yeah. Lakini Bongo Flava sio kishetani.
Haya, ni hivyo.
Sio.
Okay.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G na hapa ni Alexander TV once again, na leo ni full story na mama yake Saddie Brown, au sio? Sadiki Ebula, au sio? Leo tumepata kasiri jina lako la halisia. Wewe utuambie. Yeah, kwanza tuende kwenye point moja kwa moja. Before hapo nyuma kidogo kwenye mitandao ya kijamii Saddie Brown alifanikiwa kuachia text kubwa sana, ujumbe mrefu sana kuhusiana na bimdada ambaye anaitwa Ashanti. Sijui kama unafahamu.
Kiukweli mimi huyo Ashanti simfahamu, lakini hayo mambo nimeyasikia sikia.
Yeah. Ulivyosikia ulijisikiaje?
Mimi siwezi jisikia vibaya, na maana mimi niko hapa, ule mwenye mtoto wangu atampenda na mimi napendana naye basi.
Asante sana.
Yeah.
Kwa atakaye kuletea mwanao unaenda na huyo huyo.
Huyo huyo ndo nitaenda naye. Akileta mlemavu naenda na huyo. Akileta msomi naenda na huyo. Akileta asiyesoma naenda na huyo.
Yeah.
Okay.
Lakini tunaelewa kwa sasa hivi Ashanti ni mama wa mtoto mmoja. Na labda kwa watu wengi au kwa wazazi wengi waga wapendi wanaoanze kwa watu ambayo washazaa. Kwako imekaaje mpaka hapo?
Sawa, unasema vizuri, lakini penzi bwana alichaguaki. Hata angeenda kuchukua mama wa watoto 4, yeye akishapenda uwezo ukapinzani naye. Hapo sasa.
Mama anakubaliana na upendo wa mwanae.
Haya, nakubaliana naye.
Yeah.
Poa.
Lakini wewe ni mama kitofauti sana na wengine. Tungesikia hapa oh, mwanangu hawezi kuchagua mwanamke ambaye ashazaa. Inakuwaje haya mambo? Labda kwako kwa nini sana unaigamia kwenye upande wa mtoto Mtoto achukua na mpendaye tu.
Mimi naigamia mtoto achukua mpendaye kwa kuwa na mimi nimeshapitia mapenzi. Mapenzi huwa yanaumiza. Akishaingia kwenye mapenzi, wewe ukisema uwe kipingamizi, hapo bwana mtaelewana. Utakuja kupoteza mtoto sometime. Yeah.
Utakuja kupotea. Kwa unaelewa yote mambo?
Naelewa.
Yeah. Labda Saddy ashawahi kukwambia kitu fulani kuhusiana na wewe mwanamke?
Bado hajaniambia.
Yeah. Lakini utatamani siku moja kusikia.
Na nitatamani nisikie na nitatamani nimuone mwelekaji mwenyewe.
Ashanti.
Eh.
Asia.
Okay.
Lakini unasikia Ashanti ni vile anampiga sana Saddy vibuti. Unajisikiaje mwanao kupigwa kibuti na mwanamke tena anazidi kujililia kwake?
Vibuti ni kawaida ya mapenzi. Kama mwanamke hajakuelewa wewe, utajililia, atakupiganisha, lakini akishakuelewa tena anaanza kurudia kwako. Ni hivyo.
Kwa Saddy atulie, bado anapigwa vibuti.
Mchimba kaburi hachoki. Yeah.
Au sio? Mama amenifurahisha eti mchimba kaburi hachoki. Kwa Saddy azidi kupambana.
Saddy azidi kupambana. Kama roho yake imemtuma kwa Ashanti, basi azidi kupambana, Ashanti atamuelewa siku moja.
Atamuelewa.
Yeah.
Labda una neno lolote kwa Ashanti kwa mdau hapa?
Neno langu kwa Ashanti, mimi naweza nikamshauri tu ampende mwenzake. Mambo ya dunia yanasema mpende anayekupenda, mchukie anayekuchukia. Yeah, ndio hivyo.
Asante sana.
Poa.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G na hapa na Alexander TV kwa mara nyingine tena. Behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui. Yeah, labda neno lolote kwa mashabiki wa Alexander TV.
Neno lolote ni kuwapongeza tu, mzidi kufanya kazi yenu vizuri, na utulivu. Msiwe kazi ya ubarebare. Ubarebare sijui watu wengine wa huku Tanzania wataelewa, sijui.
Wanasema wauni ya.
Msiwe wauni katika kazi yenu.
Asante sana.
Haya bwana, hiyo ndio ushauri wangu mkubwa. Watu wanakuwaka najituliza kwenye kazi zao ili mpate kukuza vipaji vyenu.
Asante sana.
Yeah, ndio hivyo.
Ya, neno lolote kwa Saddy Brown pamoja na Ashanti Mama Brandi.
Neno lolote kwa Saddy na Mama Brandi, mimi nataka niwabariki tu, wasikilizane ili wajenge familia yao hapo mbele.
Asante sana.
Haya bwana.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, I mean Director Pichen. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.